Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni mimi ndugu yako Adam Komba kutoka EAGT mji wa makimbilio kwa Pastor na Bishop Michael Anthony Asenga. Ndugu yangu, leo ningependa tujikumbushe neno hili ambalo linaonyesha ukuu wa Mungu na upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Neno hili linatoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari kuanzia wa 2, namna ambavyo Mungu alikuwa anawakumbusha watu wake wana wa Israeli kwenye ile safari yao. Neno hili linasemaje? Neno linasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu aishi kwa mkate tu, bali uishi kwa kila litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Angalia neno hili, angalia ukuu wa Mungu kupitia haya maneno ambayo Mungu anaongea na watu wake, watoto wake aliowakomboa kutoka kule Misri kwenye utumwa wa Farao. Anasema ijapokuwa nimewapitisha kwanza miaka 40 jangwani, nilikuwa nafanya hivyo ili niwatweze. Kumbe kwanza Mungu anaweza akatupitisha kwenye njia ngumu za maumivu, zenye mateso, lengo lake atutweze. Mungu kumbe anatweza watu, lakini akitweza, anasema lengo la kutweza ni kwamba kukujaribu kuyajua yaliyopo moyoni mwake. Yaani Mungu akiruhusu upite kwenye magumu, lengo anataka ajue moyo wako, je, utaendelea kumpenda yeye? Utaendelea kumwazia yeye katika uzuri na sio kwa namna mbaya? Utaendelea kusema kwamba Mungu ni mwema hata katikati ya magumu haya na sio namwazia mawazo mabaya, kama Ayubu ndugu yetu ambapo tunasoma shuhuda zake, hata katikati ya magumu maandiko yanasema akumwazia Mungu upumbavu. Sasa maandiko hapa yanasema ili ayajue yaliyopo moyoni mwako. Kumbe kuna dhiki unapitia kwenye maisha yako, Mungu ameziruhusu akutweze ili ajue moyo wako, je, unaendelea kumpenda yeye? Unaendelea kumwamini yeye? Lakini anaendelea kwa kusema akakuacha uone njaa. Kumbe Mungu anaweza akaruhusu uone njaa. Njaa ni uhitaji, njaa ni haja yoyote ambayo unakuwa nayo kwenye maisha yako. Mungu anaweza akaruhusu uone njaa. Una kitu fulani unahitaji na ukipati, kumbe anaruhusu yeye. Anasema pia, akiendelea hapo kwa kusema katika hayo mambo yote anawakumbusha, lakini anasema mstari wa 4 ndio msingi naotaka niusimamie. Anasema mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Mungu anaruhusu hao watu wanatembea miaka 40 jangwani, kwenye mvua, kwenye jua, kwenye hali zote za mabadiliko ya hali ya hewa, lakini anasema mavazi yako hayakuchakaa. Ni neno linaloonyesha kabisa Mungu ni Mungu ambaye ana upendo na anajua kusitiri madhaifu yetu, anajua kutusitiri katikati ya maumivu yetu. Unatembeaje miaka 40 na mavazi hayachakai? Hilo ni neno linaloonyesha ukuu wa Mungu wetu. Lakini anasema wala mguu wako haukuvimba. Unatembeaje miaka 40 na mguu hauvimbi? Hilo ni neno linaloonyesha ukuu wa Mungu wetu. Hii ina maana gani? Kumbe katikati ya hayo madhaifu, katikati ya hayo magumu, bado jitufunze kuangalia neema ya Mungu na upendo wa Mungu. Kuna mtu hapo yamkini unapitia magumu fulani, lakini katikati ya hayo magumu angalia namna bado Mungu anavyokusitiri na anavyokufichia hayo magumu. Mungu na anapenda sana moyo wetu au mioyo yetu ijifunze kuiangalia neema yake na upendo wake kwetu sisi kuliko magumu tunayopitia. Lakini tuelewe kabisa katikati ya magumu yetu bado Mungu mbinguni anayasitiri na anajua kusitiri madhaifu yetu na magumu ambayo tunapitia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jifunze kuona ukuu wa Mungu na neema ya Mungu hata katikati ya magumu. Jifunze kumpenda Mungu na kuwa mwelekevu mbele za Mungu hata katikati ya hali ambazo kibinadamu zinaonekana ngumu. Huo ndio upendo wetu sisi kwa Mungu, na Mungu hawezi kukuacha mtu mwenye moyo wa namna hiyo. Lakini Mungu ni pendo, naye anatupenda sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.